Bwana mtazamaji wetu, huyo unayemwona mbele ni champion, mwite Tony Rashid Ngongo. Nimelitamka sawa sawa? Ni mzaliwa wa jiji la Mbeya, bondia mwenye uzani mkubwa kabisa kwenye nyota zake, akiwa na nyota mbili mpaka sasa kwenye boxing record, lakini pia akiwa ni bondia miongoni mwa bondia ambao wamekaa takriban miaka 3 kwenye nafasi ya juu kabisa kwa mabondia wa Kitanzania katika uzito wake. Tunaye hapa mbele kubwa, tunaenda kuzungumza namna ambavyo ameshajiandaa kuelekea tarehe 29 kwenye Dabi Boxing ambayo inapigwa kale katika eneo la Kijitonyama, yeye dhidi ya Oscar Richard Mabibo. Hii inazungumzwa hapa na kozi ambao wao wanatamba kwamba walikutafuta sana, sasa imejipa. Tony Rashid wa Bongo amekusubiri muda mrefu, lakini tarehe 29 sasa dhidi ya Oscar. Oscar, unazungumza itakuwa ni siku ya namna gani, lakini pia mpinzani wako atakuwa ni bondia ambaye atakutana na nini kutoka kwako? Karibu sana.
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi nipo vizuri kiafya, kiakili. Nimejipanga vizuri vya kutosha na zimebakia tu siku chache kwenda kuonyesha ni nini ambacho nimewaandalia Watanzania. Naenda kumpiga Oscar Richard. Nampiga KO mbaya sana. Yaani namtupa siku hiyo.
Oscar anasema yuko tayari kupanda ngazi kupitia Tony Rashid. Anaamini akikupiga wewe, alimpiga Sabelo akasogea juu. Sasa hivi amekutaka wewe, anataka kupiga na wewe asogee juu ili akamalizane na Fadhili Majia. Unaposema utampiga wewe, umemtazama na umegundua kwa nini unasema utampiga? Umeona nini kwake? Udhaifu wake ni upi?
Oscar sio bondia mkali. Anisumbui. Anisumbui. Ndio maana nimekwambia Oscar naenda kumpiga KO mbaya sana.
Amalize kabisa.
Amalizi raundi. Akimbie, asimame, aruke kamba, sijui afanye machejo, sijui afanyeje. Namtupa. Nampiga KO mbaya sana siku ya tarehe 26. Shikilieni hili, Oscar nampiga KO mbaya sana siku ya tarehe 29.
Tumezungumza naye leo leo mchana, akasema mimi nimempiga mbabe wake Sabelo hapa. Yeye nani? Akimaanisha kwamba wewe ni dhaifu, kwa sababu kama amempiga yule, wewe unaponaje kwake?
Ndio maana nimesemaje, Oscar bondia mdogo sana, asumbui. Nampiga KO mbaya sana siku ya tarehe 29. Kacheza na Sabelo sawa. Nilicheza na Sabelo sawa. Ila asipimie kusema kwamba yeye kacheza na Sabelo vile na mimi nimecheza na Sabelo vile, ndo aone kama ndo kipimo. Kile sio kipimo. Oscar namtupa siku hiyo. Na michezo mingi nampiga ninavyotaka. Asimame, atembee, vyovyote vile, nampiga KO mbaya sana siku ya tarehe 26. Oscar Richard na kupiga KO mbaya sana siku ya tarehe 29.
Wakati wa hotuba ya bunge la bajeti, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba alimtaja mama yetu Samia Suluhu kama mara 40 hivi. Wewe umetaja KO hapo karibia mara 5 naongea na wewe. Wanasema KO haiandaliwi, inakuja tu, lakini wewe unatamka dhahiri kwamba utampiga KO.
Sasa ndo siku hiyo watu wataona kana kwamba KO inaandaliwa ama inakuja tu. Na michezo mingi nampiga ninavyotaka. Akitembea nampiga, akisimama nampiga. Yaani vyovyote vile. Vyovyote vile yani.
Yaani akisimama nchale, akikimbia nchale.
Vyovyote vile. Yaani siku hiyo Knuckles watanisamee. Alafu sasa Knuckles siku hiyo yani Oscar ataifanya itakuwa mapozi, sio Knuckles tena.
Tony Rashid, wanajisifu Knuckles kwamba wao ndo gym na ndo kempu kubwa ya ngumi na ndo kempu imepigana dabi nyingi na ikashinda. Thomas Mashali, sijui kina Cosmas, kina Francis Cheka, huko wanazungumza kitambo. Na juzi juzi tu hapa tumeona Tyson Obongo amekalishwa na Oscar Oscar katika safari ya beach. Kwa hiyo wao wanasema hizi dabi ndo wamezizoea, ndo maeneo yao. Lakini unasema sikio Knuckles itakuwa mapozi.
Wameingia mlango wa kutokea yani. Wameingia mlango wa kutokea. Yaani kipindi ambacho wamekuja kipindi kibaya. Labda tu niwaambie hivi. Wamekuja kipindi kibaya. Yaani kama walikuwa wanachungulia chungulia, walikuwa wanaona kana kwamba namna gani vipi, tena kuwaonyesha kazi siku hiyo.
Jeuri yako inafahamika, wewe ni bondia miongoni mwa mabondia wakubwa sana kwenye daraja lako, Na kuna wakati tulikuwa mpaka nambari 1 hapa hapa na pale, ukakaa kidogo muda mrefu kupigana hivi na vile. Sasa hivi naona kwenye nimetoka kudukua hapa kwenye box yako naona una nyota zako mbili. Unafikiri vijana hawa kina wanaokuja kina Oscar wakitafuta nafasi kukutana na nyinyi, inawasaidia wao, inakusaidia wewe au inasaidia mchezo wa ngumi kwa ujumla?
Inasaidia mchezo wa ngumi. Yeah, inasaidia mchezo wa ngumi. Yeah.
Wewe ukimbii, uchagui bondia.
Ujue level ambazo nilikuwa nacheza sana international. Lakini kutokana na dharau na maneno mengi ambao wameyaleta, nataka niwafundishe adabu. Na nataka nikate ngebe siku hiyo.
Kwa hiyo